Wengine wanajiita viongozi rasmi wa upinzani. Sisi tumejaribu kuwaangalia kama Wakenya, tumejaribu kusemesana na Wakenya, tumejaribu kutoa maoni kama Wakenya, hamuna ajenda yeyote. Nimewaona hivi majuzi huko Kilifi, karibu na Mombasa huko, hata mtoto mdogo akiwauliza ajenda yenu ni gani, nyinyi kwa Wakenya, hakuna kitu hata mnajibu. Ile maneno mnaongea ni one term. Kiongozi rasmi wa upinzani, kiongozi rasmi wa upinzani lazima ukuwe na ajenda ya kuambia Wakenya. Nyinyi ajenda yenu tumewaangalia vizuri sana, tumewaangalia vizuri sana na tumewasoma nyinyi. Ile kitu mnadanganya Wakenya ati ni one term. Hata mtoto mdogo, hata mtoto mdogo atajua one term maana yake ni nini. Tumejaribu kufikiria, tumejaribu kufikiria juu yenu, tunaona hamuna manufaa yoyote. Nyinyi hakuna siku mtafikia kiongozi wa chama cha ODM ambapo ni Papa Raila Amolo Odinga. Wakati alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani, mlikuwa mnaona vile alikuwa anasukuma maneno kabisa mpaka hiyo maneno inakuwa rebo moja, lakini nyinyi ile kitu mnaimba kutoka asubuhi mpaka jioni, one term. Mkiulizwa one term, ukienda kwa choo one term, ukienda na pipi yako kutembea outing one term, ukienda kwa shamba one term, ukienda kufua nguo one term, ukikunywa chai kwa meza one term. Sasa mumeimba hiyo nyimbo mpaka tumekuangalia, tumeona sisi kama Wakenya nyinyi hamuna manufaa yoyote. Mimi ile kitu nilikuwa nawaambia kama Mkenya, enda mununue vitabu, enda mununue kalamu, enda mununue faili zenu, muende mumutafute kiongozi rasmi wa upinzani ambapo ni Papa Raila Amolo Odinga, mukae kwake awasomese mambo ya upinzani maana yake ni nini, kwa maana nyinyi hamwelewi. Nyinyi hakuna kitu chochote mnaongea. Mkae chini awasomese hata kama ni mwaka mzima, hiyo mwaka ingine ndio mwanze kusema nyinyi ni viongozi rasmi wa upinzani. Yaani hamuna ajenda yoyote mnaambia Wakenya, hakuna kitu chochote mnaambia Wakenya. Nyinyi kazi yenu ni kuimbia, kuimba kutoka asubuhi mpaka jioni ati one term. Hata mtoto wa standard 6, hata mtoto wa class 1 hajui one term maana yake ni nini, na hata kuna Wakenya wengine hawajui hiyo maneno mnaongea. Kiongozi rasmi wa upinzani ni ule anasukuma serikali mpaka serikali inakuwa kitu kimoja na inakuwa rebo moja, lakini si hiyo maneno yenu mnatuambia, mnatudanganya, mnaona sisi wa Kenya hatuelewi na hatuwaoni, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tumewaonea 18. Ajenda yenu ni kutuambia oh, Ruto 2027, hiyo tu. Hakuna kitu ingine mnaongea, hakuna kitu ingine mnasema mtaenda kufanyia Wakenya nini. Hizo vitu za upuzi mnatoa kwa akili zenu, ndio tumeshangaa, na ndio Wakenya wanaendelea kujiuliza, watu wanajiita kiongozi rasmi wa upinzani wanaimba kila siku, kila asubuhi, kila asubuhi, kila usiku, hata mkienda kwa makanisa ni one term tu. Na mimi nakwambia, na sisi twasema ni miaka 10 bila break ya Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Ura anaona ni mbaya, meza wembe. Ura ameona ni mbaya, meza sindano. Ura ameona ni mbaya, akufe. Kwa sababu yaani hamwezi amuka asubuhi kuimba kitu moja, neno moja tu kutoka mwezi wa nne last year. Nimewasikiza kutoka mwezi wa nne last year mpaka saa hii. Imagine hiyo kitu peke yake ndio mnaimba ati mnatuambia ati one term. Hiyo tu peke yake, hakuna kitu kingine. Na kumtoa Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027, hiyo ndio ajenda kuu mnaambia Wakenya. Mimi nilikuwa nawaambia nyinyi ni watu ovyo, nyinyi hamfai katika nchi yetu kuitwa viongozi rasmi wa upinzani. Hakuna mtu hapo tunaita kiongozi rasmi wa upinzani, hakuna hata mmoja, hakuna kabisa, kwa maana hamuna ajenda yoyote.